Bana, hii hapa ni Dar es Salaam Nyanjari, tumekutana tena mimi na wewe sako kwa bako. Twanga Pepeta waliimba Sinza kwa wajanja, lakini sasa leo tupo Sinza Kumekucha. Mimi nataka kufahamu asili ya neno Sinza Kumekucha, ni kwa nini panaitwa Sinza Kumekucha? Ungana nami, naitwa Mwana wa Isangura Joseph, sako kwa bako, Media Wire Express, tupo kitaani kwako Sinza. Hii ni Dar es Salaam Nyanjari. Hello. Joseph, unaitwa nani?
Mkoloni.
Mko?
Mkoloni.
Niko na braza Mkoroni mwenyewe.
Naam.
Asili ya jina lako kwanza ni nini kwanza? Mkoroni ni Mkoroni kweli?
Jina langu Kongo ni ukongwe kwa ajili ya kazi.
Kongwe kwa ajili ya kazi. Kazi ipi?
Mimi niko garage.
Safi sana, umetisha.
Au si ndio?
Sasa hapa tupo Sinza Kumekucha. Nataka nifahamu, unafahamu asili ya neno kumekucha? Kwa nini unapaita Sinza Kumekucha?
Asili ya neno kumekucha ni kwa ajili ya mtu aliyekuwa na mji wa maeneo haya. Ni anaitwa Mzee Abdalla Kumekucha.
Mzee Abdalla Kumekucha.
Ya. Kwa hiyo ndio maana jina hilo limepatikana.
Huyo mzee yupo mpaka sasa hivi?
Yeye alishafariki, wapo watoto wake.
Inawezekana kulikuwa kuna sehemu za starehe starehe, umeona watu walikuwa wengi. Kwa hiyo inawezekana hicho kitu ndio kilichotengeneza kuitwa Sinza Kumekucha.
Wema. Samahani, ni aje?
Safi, kwema.
Mimi naitwa Joseph, unaitwa nani?
Naitwa Mr. Alex Nixon.
Mr. Alex Nixon.
Yeah.
Hapa tupo wapi?
Hapa kwa akili haraka haraka hapa tupo hospitali ya Sinza.
Sinza Kumekucha.
Yeah.
Ni kwa nini panaitwa Sinza Kumekucha?
Sinza pamekucha kwa sababu watu wengi wanajishughulisha usiku mambo mengi. Ndio maana Sinza pamekucha.
Hapo hapo. Usiku mambo mengi.
Yeah, hasa ni wanawake.
Sasa wanawake.
Yeah.
Kivipi?
Yeah, sababu biashara nyingi zinatendeka hapa nyingi sana kwa wanawake. Na yani kisema yani nitumie lugha laini kwamba wanaume wengi wanapenda mambo ambayo ya anasa. Na wanawake wamegundua sababu wengi wanapenda mambo ya anasa, maana wanakimbia huko Sinza pamekucha.
Pamekucha.
Yeah.
Kwamba watu wana, sijaelewa umesema wanawake biashara gani sasa hivi?
Wanafanya biashara kwa ajili ya mwili wao.
Unasemaje?
Bado tupo Sinza hapa kwenye duka hili. Odi wenyeji wenyewe. Habari dada. Sema habari za kazi.
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Asante, nimekuvamia. Unauza nguo nguo?
Nauza nguo za kike, nauza na pia na t-shirt ya kiume na boxer.
Sawa dada, samani nilikuwa nataka nina swali moja kwanza. Nimekuvamia lakini nina swali moja tu kwanza, afu then mimi nitanunua mashati karibia yote humu ndani.
Haina shida.
Nataka nifahamu asili ya neno Sinza Kumekucha, maana wewe ni niseme tu mkazi, maana ni mfanyabiashara wa maeneo haya. Asili ya neno Sinza Kumekucha ni nini?
Kusema ukweli sifahamu.
Ngoja ni muoje hapa basa. Oya baba, vipi?
Salama mzee, karibu.
Kama mimi nimefika hapa Sinza Kumekucha, hii ni Dar es Salaam Nyanjari.
Kama kawaida.
Na swali langu ni moja tu. Nataka kujua asili ya neno kumekucha ni ipi?
Kumekucha kwanza, kumekucha kama kumekucha.
Unasemaje?
Kumekucha ni kituo. Kama unavyoona maduka ni mengi, ya na biashara ni nyingi sana. Kumekucha ni historia ya maduka kwamba wapo wanafanya biashara mpaka kuna kucha asubuhi.
Watu hawalali.
Ni wengi, watu ni wengi sana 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 kipindi cha sikukuu. Kwa unakuta mtu halali, tunakesha mpaka asubuhi, ndio maana kituo kinaitwa Kumekucha.
Kumekucha.
Yeah.
Lakini pia nasikia kuna wauni wanasema kwamba kumekucha kwa sababu ya biashara fulani fulani hivi zinafanyika maeneo haya ya Sinza.
Yeah, biashara ni nyingi kwa kweli. Kama unavyoona kuna maduka, yeah, boda boda, watu hawalali usiku na mchana.
Iligo biashara. Biashara ambazo hazieleweki.
Zipo nyingi. Yeah, kama hivyo unavyoona yani.
Kwa baadhi ya watu ambao nimepiga nao story wananiambia kwamba watu wa Sinza hawalali, hususan ninyi wafanyabiashara. Hii imekaaje?
Baadhi wanalala, baadhi hawalali kutokana na aina ya biashara mtu anayoifanya.
Kutokana na aina ya biashara, aina biashara ipi inayofanya mtu analala na mtu ambayo no kusinzia usiku
Inaweza ikawa ni biashara kama ya famasia, mtu anaweza asilale akaweka masaa 24.
24 hours?
Ila nguo mostly mtu tunafunguaga maduka mengi anafungua saa 2, saa 3. Sasa kwenye kufunga mwingine ndo anafunga saa 6. Sasa siku ishapinduka hiyo. Ndio maana
Kumekucha.
huenda.
Kaka, habari?
Salama tu, hali vipi?
Hali shwari kabisa za kazi.
Nashukuru Mungu tuko salama.
Nina swali moja kwako wewe kama mkazi wa maeneo haya ya Sinza Kumekucha. Nataka uniambie asili ya neno kumekucha Sinza ni nini kaka?
Sawa sawa. Hili neno kumekucha Hapa eneo hili kwa huku napelekesha mkono wangu, kulikuwa na mzee mmoja. Huyo ni mzee, yeye alikopo kimfumo, yani yeye alikuwa kama ni dalali wa serikali. Anafanya shughuli zake za udalali. Sasa panapokuwa na vitu wanawaita watu, jamani, kumekucha, kumekucha, kumekucha. Anapita na gari na kutangaza kama nyumba labda inadaiwa au nini inataka ipigwe mnada na serikali, yeye ndo alikuwa anatamka neno kumekucha jamani, kumekucha, kumekucha, njooni nyumba fulani inauzwa, kumekucha. Sasa mzee mwenyewe akawa anaonekana hapa, watu wanasema yule mzee kumekucha yule pale, mzee kumekucha yule pale. Mwisho na ili eneo ndo likawa linaitwa Kumekucha, Kumekucha, na ndio mpaka leo limekuwa eneo Sinza Kumekucha.
Sasa kuna tafsiri baadhi ya wakazi nimekutana nao wananiambia kwamba pamekucha kwa sababu watu hawalali maeneo haya.
Hilo tunaweza tukasema ni kama kuongeza, lakini asili sisi ndio tumezaliwa maeneo haya, tunamjua mzee Kumekucha kwamba pale palikuwa wazi, nyumba ilikuwa kama mjengo wa hivi. Sasa watu walikuwa wanamuona pale, mzee yule pale anaosemaga kumekucha, mzee yule pale anaosema kumekucha, basi na ndio jina asili yake.
Huyo mzee yupo
Ameshafariki sasa hivi, wako vijana wake.
kwa vijana wake.
Ni mtu mzima, hata sisi tunapata akili kidogo, alishaanza kuwa mtu mzima.
Mkongwe akaanza kunielekeza ambapo mzee Kumekucha mwenyewe ambaye ni dalali maarufu enzi hizo, ambaye ameacha alama ya jina lake Kumekucha hapa. Mzee ananielekeza hapa. Ehe baba, niambie.
Naam, Kumekucha kwenye neno la kumekucha yenyewe inaanzia hapo. Unaona hiyo nyumba hapo nani CK Swag.
Hapa CK Swag.
Ule mtaa wa kuelekea Lion ule ni mtaa mkubwa wa kuelekea Lion. Kuanzia pale unasogea mpaka kule mwisho kule ndio kwa mzee Kumekucha kwenyewe. Hapa ndio ilikuwa nani godown ndio liko mlangoni pale.
Hapa ndio kuna hilo godown lake.
Pameandikwa Kumekucha Auction Mart. Ndio ikawa ikadondokea jina la Kumekucha hasa hasa.
Sasa kwa hiyo baadhi ya majengo yale nayaona, ile eneo lote kwake alikuwa mmiliki wa eneo hili.
Eneo lake ni hili hapa, lakini kwa sababu hapa ni eneo la kituo, na maana mita za kwenda huko na kwenda huko watu wameshaona tu hapa ni Kumekucha basi.
Kwa haraka haraka ilikuwa ni miaka ipi hiyo ambayo jina hilo lilishamiri sana mpaka wakati huu wazao miaka ya 2000, watoto 2000 tunaendelea kuishi nalo?
Da, hii bwana sio chini ya miaka, ni miaka mingi sana, ni miaka mingi sana. Sio chini ya miaka 50. Sio chini ya miaka 50. Kwa sababu tangu kipindi hicho hata lami haijawekwa hapa, na maana ilikuwa inajulikana tu kwamba ni.
Mimi nataka nimuulize dogo ncho. Nataka nimuulize mtoto 2000, je, yeye anafahamu oaniaje?
Safi.
Kama
Yeah.
miaka 50 iliyopita jina Kumekucha liliweza kuzaliwa. Je, unaweza kufahamu asili ya neno hilo limetokea wapi wewe kijana mtoto 2000?
Amna.
Kwa nini ufahamu na hujafuatilia?
Kumekucha. Amna, siwezi kajua.
Hauwezi kujua.
Eh.
Unajua unaishi Sinza
Naishi Sinza pale darajani.
Darajani. Lakini unaona hapo unafanya biashara maeneo yapi?
Eh. Nafanyia huku eh.
Kumekucha. Ha?
Amini mgeni, na maana mimi natembeza, kuna pengine sipajui. Eh.
Lakini hapo hapo Kumekucha.
Hapa. Si.
Hapo hapo Kumekucha ndio nakwambia.
Hapa kumekucha.
Hapo Kumekucha.
Eh.
Na wewe mwenyewe umekucha. Ndio maana umefanya kazi sasa hivi.
Amna, kumekucha maana yake siku kumepambazuka.
Sasa hapa nipo Sinza Kumekucha.
Eh, hapa kumekucha.
Wewe unahisi kwa nini pamekucha?
Ah, sijui sasa. Sijui.
Haujui.
Eh.
Haina noma.
Fresh.
Bana, Dar es Salaam Nyanjari, ukitizama kwa umbali zaidi Kumekucha Plaza, kuanzia maeneo yale pale mpaka huku alikuwepo huyo mzee, unaambiwa miaka 50 iliyopita alikuwa ni dalali mzee Abdallah. Yes, Dar es Salaam Nyanjari, hatimaye mimi sina la ziada na hakika nimekujuza kidogo. Wakazi wa maeneo hayo wameweza kuongea na mengi mmesikia. Wengine walikuwa na tafsiri ambazo nacheka kidogo. Wengine walikuwa na tafsiri kwamba kumekucha kwa sababu watu hawalali hapa, lakini pia biashara zinazofanyika hapa Sinza. Lakini wengi tumeweza kufahamu kwamba ni huyu dalali ambaye ni dalali wa serikali na wengi wamemzungumzia mzee Abdallah, ndio maarufu hapa Kumekucha. Mimi naitwa Joseph mwana wa Isangura. Endelea kutufuatilia kipindi hiki cha Dar es Salaam Nyanjari kupitia Media Wire Express. Mimi nilikuwa sako kwa bako na nani na Donald Rukere nyuma ya kamera. Kumbuka hii ni Media Wire Express.
Endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutufollow kupitia www.mediawireexpress.co.tz. Wakati mwingine endelea kututizama Media Wire Express Dar es Salaam Nyanjari, tutakuja mtaani kwako. Najua wengi mnafahamu, wengi mnataka kufahamu asili ya majina yenu. Wewe wa Buza, very soon nakuja Buza. Hala.